So dakta, mpenzi mtazamaji, ule wakati ambao mmekuwa mkiusubiria kwa hamu ndo huu hapa umefika. Kenrazy ndani ya studio kwa haraka haraka, maanake naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Kenrazy ni nani?
Kenrazy ni msanii wa Kenya, msanii mkubwa sana wa Kenya.
Unajipigia debe.
Lazima, unajua hii nchi yetu lazima useme ndio utapewa vitu zingine. So mi ni msanii wa Kenya, lakini nashukuru sana kukuwa hapa Citizen. Niko signed Grandpa Records na producer Mdeadly, pia msanii mwenzangu Visita, tunajiita Shida Mbili tukiwa pamoja. Na Kenrazy pia ni family man, niko na wife msupa, pia ni rapper Mdeadly anaitwa Sosuun. Alafu niko na kadota kasupu sana anaitwa Keniana.
So mtoto ni mmoja.
Yeah.
Na Sosuun ni bibi yako kufunga ndoa ama bado
Kabisa, hakuna story ingine. Huo ndo maisha yangu man.
Tunaona kwamba Sosuun ni mwimbaji pia yeye.
Ye ndo, I think ye ndo threat yani. Ule ni mbaya, ule ni noma. Ni rapa mimi nasema nimemrespect sana, nimemrank sana as an artist. Kando na yeye kukuwa ndio the better half yangu. Yeah.
Huogopi kwamba mbali na kwamba yeye ni bibi yako, kazi anayoifanya labda huenda kidogo aka
Hawezi. Hawezi kwa sababu si ujua vile tuna handle life situation yetu. Sa ile mimi ni Ken anajua mimi ni Ken, sa ile mimi ni Kenrazy anajua mimi ni Kenrazy. Nikiwa na mafans wangu ananiachia hiyo time, akiwa na mafans wake namwachia hiyo time. Yeah.
Kenrazy ni jina lako kamili ama ni jina tu la usanii?
Majina zangu kamili ni Kenneth Akech. Kenrazy ni, unajua nikiwa high school mimi nilianza kuroga kuimba nikiwa high school. So nilikuwa na kila ngoma natoa watu wananiambia wewe ni mcrazy, wewe ni mcrazy. So nikatoa tu the C out of the crazy nikaeka K nikakuwa Kenrazy.
Rezi.
Ndio maana Kenrazy yenyewe inaandikwa na A, si Kenrazy na E. So ni hiyo rezi imetoka kwa the word crazy. So hapo ndio maana mpaka hizi mambili kimo mkora, maasubuhi, madawa ya moto.
Umesema Mbilikimo Mkora. Watu wengi wanauliza Mbilikimo Mkora ni nani, au ni matukio ambayo ilishawahi kukukuta wewe?
Okay, nasema first of all for title ya hiyo song ilikuwa juu mostly watu walikuwa wananiona kwa TV, walikuwa wanajua mimi ni msee big, yani mimi ni msee mkubwa yani, na wakisikia sauti yangu from Tichi walikuwa wanajua huyu ni mtu anaweza kuchapa mbaya ukikutana naye. So mostly nilikuwa nikikutana na watu siku ya kwanza walikuwa wanashtuka, ai, kwa kwanga mfupi hivi. Kila mtu atakwambia mwenye ameniona siku ya kwanza amekuwa akiniona tu kwa TV, yeye kama anashtuka siku ameniona ya kwanza. So nikaona wacha nijimock kwanza kidogo. So siku hizi watu wakiniita mbili kimo, ni sawa.
Aha. Aha, na nyimbo wewe utunga mwenyewe ama ni nyimbo ambayo wewe uandikiwa?
Normally mimi hujiandikia ngoma ever, yani sidhani kama kuna ngoma yote nimeandikiwa.
Ni mistari yako mwenyewe?
Maybe kuna tu ile help ya tukiwa studio unasikia hapa hivi inaweza bamba ikienda hivi, kuna hizo tu vitu mbili tatu za kupanga ngoma, but mi huandika kila kitu yangu na experience yangu inatoka from Jerry mtaani na Buru, unajua.
Na mwisho kabisa, una uhusiano gani na Grandpa Records?
Okay, Grandpa Records na mimi ni msanii niko signed Grandpa Records, tuko na Visita. So naweza sema mostly tuko hapo kama kazi, na hata last year kuanzia tuingie huko by the way na Visita tusign vitu zimekuwa wazimu. Tumenominate, tulishinda Studio of the Year last year production house, na this year tumenominate kwa nini kadhaa. Kabla tumalize naweza taka tu watu home watoe simu zao sahi, yani text BMA 0103 to 21566. Hiyo ni kunivotia mimi kama the performer of the year.
Natumai wameshasikia hilo.
Yeah.
Manake kidogo mwelekezi ataka kunipasua masikio, anasema hata Kenrazy aweze kutufanyia mambo, tuone mambo kidogo, manake muda umetupa kisogo.
Lazima, lazima.
Haya, mtazamaji, hadi kufikia sasa nasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane wikendi, tukutane hapo kesho Maulana atakaporejea. Umekuwa nami Lulu Hassan na kuachia Kenrazy hapa kidogo akuchangamshe changamshe.
Yeah.
Imagine unaamka tu asubuhi unajipata unakatika na underwear, unakatika Lingala, unakatika Kilondo, unakatika Mazanga leo. Imagine unaamka tu asubuhi unajipata na kasnika na underwear. Jana usiku mazee ulikuwa na mademu wamepotelea wameenda wea kama
Kile tulifanya si tulifanya usiku tukafika tu asubuhi. Fanya kenye utafanya usiku itafika tu asubuhi. Kuna kitu tulifanya, kuna kitu tulifanya ikafika tu asubuhi. Ushaiamka tu asubuhi ukajipata ulitapika everywhere. Hangover kibao na bado una ubao unahangaika down kwa chair. Unajisaidia tu kwa msitu, matawi tishu ni mapera by asubuhi. Hata night Wakitusumbua usiku si watalala tu asubuhi. Siku ya kwanza mimi kulewa usiku niliamshwa tu asubuhi. Ushawahi ya dem machupa na bado wanakunyima nikaha hujui. Niko so unfair to the darkness, daily narauka ali kama srui. Nimekutana na afande kama jicho nyanya.
Kijana we, mlifanya nini siku?
Tulifanya si tulifanya usiku tukafika tu asubuhi.